E bwana, mambo vipi? Mimi ni Innocent Moshi Ball Boy, nipo na Heavyweight Dula. Siku ya leo tupo kwa ajili ya kukuandalia kikosi kitakachokwenda kuanza Simba dhidi ya Azam FC. Kumbuka hii ni prediction ya ukweli kabisa ambao 90% huwa inatokea. Lakini awali ya yote, Dula, tupe utaratibu wa kujiunga na group la WhatsApp.
Yes, bana, utaratibu wa kuungwa kwenye group letu la WhatsApp la Simba Pro ni very simple. Tuma ujumbe au tuma SMS kwa namba 0626 6296 44. Wewe andika tu kwamba naomba kuungwa kwenye group la Simba Pro, then tutakupa utaratibu wa jinsi gani ambapo utaweza kuungwa, au sio? Yeah.
Dula, baada ya ushindi mzito Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli, ushindi ambao ulisimamisha nchi, Simba anakwenda kuwavaa wanalambalamba Azam FC.
Yeah, kabisa kabisa.
Nategemea tuwe na kikosi cha namna gani?
Yeah, of course kwanza unajua mara nyingi kwa sababu Simba ndo tuseme kama bado inajijenga, ipo kwenye wakati fulani wa kuzidi kujiboresha zaidi kulingana na mabadiliko makubwa ya kikosi ambacho tulikuwa nacho msimu uliopita na injection au maingizo ya
Yeah. Yeah. Maingizo mapya.
wachezaji ambao wamefanyika katika awamu hii ya kikosi. Kwa hiyo automatically kocha bado anaendelea kureview nani ana fit kuanza, nani mpaka atakapokuja kupata ile best 11 yake ambayo itakuwa hiyo ndo regular starters kulingana na ule ubora wa wachezaji na nini ambacho yeye kocha anakitaka kifanyike katika squad yake, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mchezo uliopita tunaona kuna watu wameperform, umenielewa, ambao leo tutawaweka kwenye starting 11 ambayo itaenda kuwakabili Azam FC, na tutajua, tutakuwa tunaelezea taratibu taratibu sababu za kwa nini mchezaji fulani tunaamini anastahili kuanza kwenye kikosi na kwa nini mchezaji fulani anastahili kuanzia bench na vitu kama hivyo.
Sana. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tutakuwa pia tunagusia gusia kwenye case study ya michezo iliyopita kupata kikosi ambacho kitawakabili Azam FC, kwa sababu hii ni MZIZIMA DERBY, ni mechi kubwa. Kwa hiyo lazima tutengeneze ile first 11 ambayo itaenda kumshughulikia mwanalambalamba, sio kucheza tu, kumshughulikia. Yeah.
Tuanzie namba 9 au tuanzie goalkeeper?
Kama kawaida goalkeeping kwenda mpaka kwenye namba 9.
Baka kwenda namba 9.
Yeah.
Okay, eneo la goalkeeping inajulikana.
Hapo inajulikana Musa Pimpin Kamara. Nafikiri hata kwenye mchezo uliopita sisi ndo tuliweza kumchagua man of the match. Aliweza kufanya saves mbili ambazo ni muhimu sana, ambazo zilituweka mchezoni.
Mtu na nusu
Yeah, nafikiri pia hata Mabululu katika njozi zake lazima atakuwa anamuona Musa kwa sababu kuna attempt moja aliifanya, Musa Pinpin aliweza kuiondosha.
alimuota.
Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye kusema ukweli hata mijadala imeshaanza mitandao, nafikiri kama unapitia utaona mara Djigui Diarra, mara yule ni goalkeeper wa level ya kubwa sana, haina haja ya kukompea na wachezaji.
Yeah. Na kuhusu hiyo mjadala wa Djigui Diarra na Pinpin Kamara tulishagusia kabla
Tulishai kugusia na niliwaambia yule ni goalkeeper ambaye atakuja kuwa, sisi huwa tunasema mambo before hayajatokea.
hajatokea.
Unajua watu hawatusikilizi, hawatuzingatii tu, lakini kiuhalisia huwa tunasema mambo makubwa kabla hayajatokea.
Ambayo
Baadaye akija kutokea watu ndo wanaanza kuyafuatilia. Yaani mara nyingi ndo inakuwa hivyo. Kwa hiyo hii mjadala nafikiri tu nimeiweka video kwenye Up Next, kama mtu anataka kufuatilia huu mjadala wa Djigui Diarra pamoja na huyu Pinpin Kamara, nani bora, ataangalia hapo na atajua kwamba kumbe wa jamaa waliona mbali.
Yeah. Pinpin Kamara. Yeah. Wanaongea vitu.
Yeah.
Namba 2.
Namba 2 Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ataendelea kuaminiwa kulingana na jinsi ambavyo kocha Fadlu anataka timu yake icheze. Kapombe nafikiri ameelewa au ameweza kumaster zile technique, ingawa bado ana mapungufu yake, lakini still ni experienced player, ni mchezaji mwenye uzoefu kwenye kikosi, na ule uzoefu wake manake utatumika kuwaongoza wale wachezaji wengine kwenye kikosi.
Yeah. Oh, yeah. Yeah. Namba 3.
Mohamed Hussein, namba 3 Mohamed Hussein Zimbwe.
Hamed.
Hao ni yani, hawa sio prediction, hawa ni wanaanza.
Lazima
Hawa ni wanaanza kwenye kikosi kabisa, hawa wanaanza kwenye kikosi.
pigia mstari.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior atakuwepo pale.
Namba 4.
Ya kwenye ma center backs hapo. Kwanza kuna issue ya Abdurazak Hamza.
Abdulrazak Hamza.
Nafikiri katika mchezo dhidi ya Tripoli aliumia, ingawa hatujapata taarifa ya kina kwamba jeraha lake ni kubwa kiasi gani, lakini kama ikitokea yupo fit, manake Kwenye center backs atacheza yeye pamoja na Che Malone.
Taarifa haijatoka. Yeah.
Kama ikitokea ameumia maybe au hajawa fit kucheza mchezo mgumu kama wa Azam FC, atacheza Chamou Karaboue pamoja na Che Malone Fon.
Na Che Malone Fon.
Kwa hiyo mstari wetu wa wachezaji wanne unakuwa umemalizika hivi.
Ile back four imekamilika.
Umenielewa?
Yeah.
Ya, kwa hiyo kuna Kapombe, kuna Zimbwe, kuna Brother Hamza first choice pamoja na Che Malone. Ikitokea amekosekana Brother ndo atacheza Chamou Karaboue, lakini first choice ni Abdulrazak Hamza, kijana Mtanzania.
Abdulrazak Hamza. Yeah. Ah.
Muhimu.
Namba 6 pale.
Yusuf Kagoma ya namba 6 ni Yusuf Kagoma. Of course amekuwa na
Yusuf pia niliona game iliyopita kama alitoka kutokana na kuumia.
of course taarifa haijatoka kuonyesha kwamba labda ameumia, lakini ikitokea amepata shida yoyote, still bado kuna option ya Muzamil Yassin pamoja na Augustine Okejepha.
Okay, Jeffa.
Ya hawa ni wachezaji ambao wanaweza wakaziba hiyo pengo la Yusuf Kagoma, lakini Yusuf Kagoma ndo first kama atakuwa hajapata madhara.
Namba 8 tumwachie mwenye nayo.
Yeah, Fernandez, Debora Fernandes, Mavambo. Yeah, hiyo ni inajulikana, yani ni mchezaji ambaye ni future MVP wa ligi kuu.
Nimeona yule mchezaji alomchezea alafu aliandika kwamba ameomba Thierry Manzi ameomba msamaha kwa kijana wetu, amesema hakutarajia.
Yule anaitwa Thierry Manzi, ni ndugu yetu mu East Africa. Sio yeye tu, unajua ilikuwa ni swala la muda, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja bwana Innocent Ball Boy, ni kwamba Simba Sports Club na Ahli Tripoli kwenye mzani Simba ndo kubwa. Sio, unanielewa?
Watu wasijisaulishe.
Simba Sports Club na Ahli Tripoli kwenye mzani Simba ndo kubwa.
Simba ni mkubwa.
Kwa hiyo achana na mambo mengine yote ya wachambuzi kasema hivi, mchambuzi fulani kasema hivi, achana nayo.
Yeah.
Ila sisi tunaofuatilia mpira, tunaujua mpira wa Afrika. Simba na Tripoli, Simba ni kubwa, na ndio maana hata baada ya mchezo ulikuwa unaona wale wachezaji wanaojielewa walikuwa wako karibu na wachezaji wa Simba kuomba ile fair play, kuonyesha uungwana. Wakina Mabululu tumewaona, umenielewa?
Wanajua ukubwa wa timu.
Wanajua, umenielewa? Na hata yule Murad El Hadli ambaye alichoma goli la pili linafungwa na Ateba, baada ya kuchoma aliwaomba tu msamaha wenzie, kuonyesha kwamba jamani, hii timu tunaocheza nayo si Tamperente, hii ni timu kubwa, hii ni heavyweight team in Africa.
Yeah. Ni kubwa. Heavyweight.
Si unanielewa? Kwa hiyo unajua kuna vitu watu wanashindwa tu kuelewa.
Yeah.
Hii Simba unavyozungumzia Simba unazungumzia timu. Kwa hiyo unapomchezea mchezaji mkubwa ni kama kwenye Champions League Benfica na Real Madrid. Mchezaji wa Benfica akimchezea mchezaji wa Madrid foul, lazima baada ya game ataenda kumwomba tu msamaha. Na pamoja na hivyo anaona haitotosha, atabidi aombe kwenye umma ambao ndio social media ili kuweza kufikisha ujumbe kwamba jamani, nilikosea kumchezea mchezaji wa timu kubwa rafu mbaya ya kumtoa mchezoni.
Yeah. Yeah.
Na amemchezea mchezaji star wa timu kubwa, sio mchezaji tu, ni mchezaji ambaye tayari ameshatengeneza ufalme fulani kwa muda mfupi aliotua katika timu kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo
Siku hizi kuna usemi mpya anasema bwana vipi nifanyaje? Fanya kama Dibra bwana. Yaani kama Pele.
na ni mchezaji, nafikiri tuondoke hapo, lakini tu ni mchezaji ambaye hata jezi yake aliopewa amezidi kuiongezea thamani kuliko hata thamani kwa mujibu wa Ahmed Ali alikuwa Crown FM alisema ile thamani ya jezi namba 17 imezidi kuongezeka.
Yeah. Kuongezeka.
Yeah.
Namba 9.
Namba 9
Au tuanzie kwa mawinga.
kwa mawinga, of course. Nafikiri winga namba 7 atacheza Edwin Balua.
Yeah.
Tuachane na mambo yote. Edwin Balua ni mchezaji ambaye ana fit kwenye namna ambavyo Fadlu anataka kucheza.
Yeah.
Anapenda kuingia ndani kwa sababu ya mguu wake wa kushoto, na kwa sababu anatokea upande wa kulia, manake ukokotaji wake wa mpira lazima uwe invert, uingie ndani, kwa sababu anatumia mguu wa kushoto huku anacheza upande wa kulia, manake inverted winger, anaingia zaidi ndani kucheza na karibu na mabeki.
Kulia, yeah.
Kwa maana yake anakuwa anaongeza namba katikati ya kiwanja kama ambavyo Fadlu anataka, na ndio maana Edwin Balua anacheza.
Nataka, yeah.
Alafu namba 11 atacheza Kibu Dennis, kwa sababu licha ya kuperform katika mchezo uliopita, lakini ni mchezaji ambaye ameonekana ana threat, ana hatari licha ya kufunga bao, lakini ni mchezaji ambaye hata mabao mengine ukifuatilia build up ya bao la pili lilofungwa na Ateba, bila yeye alikuwa amekuwa close down. Nafikiri tuliongelea vizuri bao lake na namba kubwa ya wachezaji wa Tripoli, lakini alinyanyua macho akaona kwamba kuna movement Jean Charles huwa anaifanya, naweza nikausweep ule mpira, umenielewa, nikaurusha Either ukamfikia pale, lakini ingawa haukufika kwa sababu yule Masaud aliweza kuuondosha, lakini anaonyesha kwamba anajua wakati gani afanye nini.
Tuliongelea, yeah. Yeah.
Umeelewa? Kwa mchezaji mwingine ambaye akiwa locked down kama vile anaweza akakosa maamuzi na akajikuta anafanya kigugumizi ambacho kinaweza kufanya apoteze mpira.
Yeah.
Kwa hiyo ile position yake alopewa, ile role yake katika mchezo ule dhidi ya Tripoli, unamhakikishia namba katika mchezo mgumu dhidi ya Azam FC. Na Kibu Denis anajulikana, ukishampa nafasi ya kucheza atahakikisha anaitetea ile namba yake kwa kufanya kilicho bora uwanjani.
Azam FC. Zaidi. Yeah.
Umeelewa? Kwenye namba 10 atacheza Jean Charles Ahoua. Nafikiri hiyo sidhani kama kuna any doubt kwamba nani atacheza pale.
Ipo wazi. Yeah.
Nafikiri sehemu ambayo kumetokea mabadiliko ndo hapo. Mutale nafikiri ataenda bench kumpisha nani Edwin Balua kurudi kwenye position yake, lakini vile vile kuingia kwa Kibu Denis ambaye sio surprise sana kwa sababu mchezo uliopita aliweza kuingizwa na kuperform.
Balua.
Yeah, kwa hiyo kwenye namba 9 tutamalizia na Leonel Ateba Mbida.
Ateba. Bida.
Nafikiri hiyo ndo itakuwa lineup katika mchezo dhidi ya Azam FC.
Tutarajie maingizo ya wachezaji kama Steven Desse Mukwala.
Narudia tena, unajua Mukwala ni mchezaji mzuri sana. Sio, unanielewa? Mukwala ni mchezaji mzuri sana. Mimi huwa napitia pitia sana kwa wachambuzi wengine. Umenielewa? Sisi tunabeba interest ya klabu ya Simba. Ina maana mimi nitakachokiongea hapa kiwe kibaya kwa Simba, kiwe kizuri kwa Simba, lakini nitaongelea kile kitu cha ukweli ambacho kitaisaidia moja kwa moja Simba.
Simba.
Steve Mukwala ni mchezaji mzuri, ana work rate kubwa, si unanielewa? Lakini individual intelligence, umenielewa, ya Leonel Ateba ni kubwa zaidi, si unanielewa?
Yeah.
Akiwa Union Douala huko alifunga mabao 7 nusu msimu, tunakuingia kwenye miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga mabao mengi zaidi kwenye nusu msimu kabla ya kuweza kujiunga na USM Alger. Kafika USM Alger akawa mchezaji mwenye assist nyingi, assist 8 pamoja na bao 1. Manake ni mchezaji ambaye anajua nini anakifanya. Ina maana kama anaweza kutoa assist 8, manake level of creativity yake ni kubwa. Kama aliweza kufunga mabao 7 nusu msimu, manake uwezo wake wa kufunga mabao ni mkubwa.
Yeah, ni mkubwa.
Kwa hiyo ina maana ana combination ya kutengeneza nafasi pamoja na kutoa assist nyingi. Sio, unanielewa? Anacheza pale. Na kwa nini? Kwa sababu aina ya soka ambalo anacheza Fadlu, kwa sababu mawinga wanabidi wacheze ndani zaidi, naro, wanacheza naro, yani wanacheza ndani zaidi katikati ya kiwanja, automatically striker hata kama hatakuwa ana stick pale kwenye eneo lake, lakini ule uwezo wa kudrop chini kidogo labda kwenye zone ya midfield kuna wafanya wale mawinga sasa kuingia ndani kucheza kwenye safu ya ulinzi ya timu pinzani. Hii ndo silaha ya makocha wanaopenda kutumia mawinga ambao wana invert na kucheza zaidi ndani. Sasa uwezo ukawa na striker ambaye yeye muda mwingi anacheza katika eneo la namba 9 alafu anaenda kucheza wide sana wakati ambao mpira upo wide.
Yeah.
Manake kunakuwa kuna namba 9 kwenye eneo la namba 9 pale au kwenye eneo la center, eneo la katikati kunakuwa kunakosa mtu ambaye anafanya movement. Kwa hiyo chini ya Fadlu anahitaji wachezaji wengi sana ambao wanafanya movement baina ya walinzi wawili wakati. Lazima kuwepo mtu. Na ndio maana hata katika bao la pili tulofunga Simba, Murad El Khadhli alivyopiga pasi ya nyuma tu ukawa umechukuliwa na Ateba, kwa sababu muda wote alikuwa yuko
Anawasubiri kama anawawinda.
anasubiri, yani striker anatakiwa awe na zile ule uwezo wa kuanticipate wapi ambako kunaweza kukatokea.
Nusa.
Hata angalia bao alilofunga Mabululu, umeelewa? Mistake moja tu alofanya Che Malone ya kujaribu kurudisha mpira kwa kipa, ukamgonga Abdulrazak, ulivyomgonga tu ikawa second ball Mabululu ameweza kuigusa tu na kwa hiyo yani kuna aina fulani ya technique ambayo striker anatakiwa awe nayo ambayo ndo Ateba anayo, si unanielewa?
Kuicheza. Yeah.
Kwa hiyo ndo maana nafikiri ana fit zaidi, ingawaje ni huyu Steve Mukwala ni backup nzuri sana iwapo Ateba atakosekana.
Yeah. Yeah.
Ya, nafikiri squad imekamilika.
Nafikiri ibaki hivyo.
Ya, ni squad ambayo imekamilika kwa upande wangu, na hii ndo itakuwa squad ambayo ita possibly itaanza katika kikosi dhidi ya Azam FC wana lamba lamba.
Yeah.
Yeah.
Nikushukuru mpaka wakati mwingine tena. Mimi ni Innocent Moshi Ball Boy. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Pia namba za group la WhatsApp zinapita hapo chini. Sisi ni Simba Pro.